Filamu inafunguka na mwana anapigwa kibao.
We ni mjinga eh? Kwa nini unanigusa? Hebu angalieni huyu maskini ananigusa jamani. Unajua gharama hizi nguo wewe? Eh, ushae kununua hata mafuta ya ngozi? Hebu muoneni jamani. Wewe ni mjinga kabisa. Siku nyingine ukiniona hata kivuli changu tu usikisogelee, sawa?
Umaskini unadhalilisha sana mazee. Sasa hapa kwa pembeni kuna huyu kichaa hapa alikuwa anacheka kishenzi yani. Huyu mchizi anaitwa Uche. Amesoma lakini bado hajapata ajira. Kicheko cha yule kichaa kikazidisha machungu kwa Uche. Sasa Uche akaja kulalamika kwa mpenzi wake Linda. Lakini muda wote Linda alikuwa busy na simu tu. Sasa Uche kipindi akiwa na kazi alikuwa anajinyima sana ili amsomeshe Linda, akiamini kabisa siku moja watakuja kuoana. Uche alilalamika kishenzi yani, lakini Linda muda wote yuko busy na simu tu. Uche ikabidi aipokonye ile simu. Alipotazama kwenye simu akakuta na chat na mwanaume mwingine aisee.
He, haya sasa umeona, umefurahi?
Maumivu mara mbili kwa mwana hapa.
Usisome message hivyo, tunataniana tu bana.
Mchizi ndo akajua mali yake inaliwa hapa. Umelala nao? Linda hakujibu kitu. Nimesoma kila kitu, nataka kujua umelala nao? Linda akakubali.
He,
Nilijua tu ulivyoanza kubadilisha nywele, kubadilisha simu na nguo, nilijua tu kuna kitu hakipo sawa hapa. Mimi na wewe hatuna kazi, umewezaje kupata vyote hivyo wewe? Kwa hiyo chifu ndo anatoka naye, si ndio? Linda akapanda.
Usifike huko, hayo matatizo ni ya kwako. Hauoni tuko nje hapa? Unaniambia hivyo? Mimi ndo nimekusomesha kwa pesa zangu. Leta hiyo simu huko.
Mchizi akawaka kishenzi yani.
Unaniambia hivyo licha ya yote ambayo nimekufanyia? Umefanya nini? Sema.
Nimekulipia ada miaka 3, nilikununulia simu ulivyokuwa unahitaji, nilifanya kila kitu kutoka kwenye mshahara wangu mdogo ambao nilikuwa nao, halafu unaniuliza nimekufanyia nini? Kweli?
Yaani mtu akikusikiliza anaweza kuhisi umefanya mambo makubwa. Haya, umefanya nini kikubwa cha maana ambacho wengine hawajafanya? Kuna mtu alikulazimisha au nilikuwekea bastola? Kwa hiyo wewe ni malaya, wewe ni mjinga nini? Ndio maana huna hela. Kwenye hiyo ndonga yako ulihisi nitakuwa na wewe peke yako eh? Hivi umejiona? Umeniona mimi nilivyo? Tunaendana hivi? Nilikuwa nakusaidia tu kwa sababu ya chakula, labda na hiyo mashine ya magoli iliyoko kwenye miguu yako, japo na yenyewe hujui namna ya kuitumia vizuri.
Penzi la Linda na Uche likafia sokoni aisee. Mchizi aliumia kishenzi unaambiwa. Sasa Uche anaishi na mdogo wake wa kike anaitwa Oluchi. Kwa sasa anasoma chuo na mtu ambaye anamtegemea kulipa ada na kila kitu ni Uche. Oluchi leo anatakiwa kurudi chuoni. Kwa hiyo Uche anatakiwa ampe pesa matumizi pamoja na nauli, lakini mchizi kwa sasa pesa hana. Ikabidi Uche amtumie tu ili mdogo wake aende chuoni. Oluchi alishukuru kishenzi hapa. Sasa Uche hakuonekana kuwa sawa. Hiki kitu Oluchi alikiona. Kwa hiyo akamtaka Uche asikate tamaa, wanayaona kabisa mapambano yake namna ambavyo anapambana kwa ajili ya kuisaidia familia yake. Kwa hiyo akampa moyo tu pale kaka yake, vitu kaizo mtu wangu. Mchizi anapambana sana kuitunza familia yake, maana watu pekee alionao ni mama yake na huyu mdogo wake wa kike, lakini maisha bado ni magumu kishenzi kwa mchizi. Huyu anaitwa Zui, alisomaga na Uche chuo kimoja. Wakati wa pitapita zake akamwona Uche anahangaika sokoni. Hakuamini kabisa kama mchizi anafanya kazi sokoni, maana alikuwa na akili kishenzi darasani. Zui ikabidi apaki gari yake pembeni ili ajihakikishie hiki kitu aisee. Sifa nyingine ya Zui ni kuwa alikuwa anampenda kishenzi Uche, lakini hakuwahi kuwa kwenye mahusiano. Waliishiaga kuwa marafiki tu kipindi kile wanasoma. Zui akaja kukutana na Gerard ofisini kwake. Huyu mchizi pia alikuwaga classmate wao. Akamuuliza kama ana taarifa za Uche. Gerard akasema alisikiaga tu mchizi ameenda kusoma Ulaya na nini, atakuwa huko kwa sasa. Zui akasema Uche hayupo nje ya nchi, nimemwona sokoni jana kama yeye vile. Haukumsalimia? Nilimuona alikuwa anabishana na watu. Gerard hakuamini kabisa kama Uche anaweza kufanya kazi sokoni. Zui akasema inaonekana anateseka sana mchizi, una uhakika ni yeye? Ndiyo, hata ndotoni naweza kumjua Uche. Zui hakupenda kabisa mazingira ambayo anaishi Uche kwa sasa. Huku Uche mawazo ni mengi mno, maisha yake ni magumu naambiwa. Sasa wakati amekaa hapa akaokota simu, akaambia mamake amezidiwa sana, kwa hiyo amepelekwa hospitali. Ikabidi mchizi amkabidhi biashara yake Jose aende kumuona mama yake, vitu kaizo mtu wangu. Alipofika hospitali daktari akasema inahitajika pesa nyingi sana ili afanyie upasuaji. Sasa atazitoa wapi hizo pesa? Maisha yake ni magumu tu. Akaambiwa inahitajika milioni 10 hadi milioni 15. Sasa atatoa wapi pesa yote hiyo? Hapa alipo anayo pesa ya chakula pamoja na dawa kidogo kwa mgonjwa. Ukisikia maana ya mwanaume ndo hii sasa. Yaani unakutana na matatizo ambayo we mwenyewe ukutarajia kabisa kukutana nayo. Uche haelewi anamsaidia vipi mama yake. Hali yake ni mbaya kishenzi kwa sasa. Mchizi kabidi arudi nyumbani. Haelewi maisha yake yanaendaje kwa sasa. Amehitimu chuo ufaulu mzuri, lakini hana pesa. Waliomaliza na ufaulu wa chini wana ajira na wengine wapo nje ya nchi wanaishi maisha mazuri tu, lakini kwake yeye maisha amemkataa kabisa. Pale pale akapigiwa simu, akaambiwa kuna mzigo aliwekea oda kwa ajili ya mpenzi wake. Vipi tukuletee? Uche akakataa, anataka arudishiwe pesa yake tu, maana ashavurugana na Linda, yani hana sehemu ya kupeleka tena. Asante Mungu, afadhali pesa kidogo inakuja sasa, naweza kuifanyia jambo la msingi. Kama mtu hakutaki ni bora tu ufanyie jambo la msingi.
Pesa yako kuliko kumuonga mtu ambaye hana thamani na wewe. Uche akakumbuka maisha yake na mpenzi wake Linda, siku ambayo alimaliza chuo walisherehekea pamoja na nini, lakini pia siku ambayo alifukuzwa kazi mchizi walilia pamoja ise. Linda akamwahidi mchizi hatakuja kumwacha kwenye hali yoyote ile, iwe kwenye magumu iwe kwenye mazuri, watapita pamoja. Lakini kwa sasa hizi ahadi zote zimeyeyuka ise. Ah, wanawake ni waongo. Aliahidi kabisa tutakuwa pamoja, yuko wapi sasa? Sina pesa, amesha nikimbia tayari. Mchizi akiwa kwenye kibanda chake hapa, akaja Gerard na ndinga kali kishenzi. Uche alipomtazama akamjua ise, hakuamini kabisa kama ni yeye. Walifurahi kishenzi, unaambiwa. Maisha ya Gerard ni mazuri sana, ana ndinga kali, ana ofisi kali, kifupi mchizi ameyapatia maisha. Wakati huo Uche yeye yuko na kibanda chake cha kuuza vocha hapa, kwa hiyo maisha ni magumu kishenzi kwake. Ikabidi wakae kama watu sasa ili wazungumze. Uche akasema alikuwaga na kazi, lakini ugonjwa wa mamake tu uliondoa kila kitu. Nilitakiwa kupandishwa cheo, lakini nikajikuta nimefukuzwa, eti yote kwa sababu tu nilikuwa nachelewa kazini na nilikuwa naishi mbali na ofisi. Pole sana mzee. Haya, achana na matatizo yangu, tuongelee kuhusu wewe sasa. Umepata wapi hizi pesa mzee? Na umenunua chuma kali kishenzi yani. Hii gari ni zaidi ya milioni 100 mzee. Mungu ni mwema tu mzee wangu, anazidi kunibariki, si unaona? Siku zote mwenye pesa hawezi kukuambia siri ya pesa zake. Gerard pia alikuwa anamficha ficha mchizi wake. Gerard akamwambia Uche kuwa amekutana na crush wake wa shuleni. Nani huyo mzee? Si Zoe, umemsahau? Mchizi akacheka kishenzi alipomkumbuka. Akaambiwa alikuwa na wasiwasi kuhusu wewe, maana alikuona sokoni hapa, kwa nini hakunisalimia sasa? Simlaumu, pengine angejiaibisha tu. Sio hivyo mzee. Uche akasema nahisi atakuwa ameolewa na ana watoto sasa hivi. Sidhani, maana sijaona pete, lakini nadhani yuko vizuri tu. Gerard akampa milioni 1 Uche ili imsaidie kwa maisha yake. Mchizi akazimia pale pale, maana akapewa pesa nyingi kishenzi unaambiwa. We mzee, mimi sio mwanamke ujue. Unanipa pesa yote hii au unadhani mimi ni mwanamke utalala na mimi? Mimi sio mwanamke mzee, ni mwanaume. Lifikirie hilo, maana usije ukawa unanipa pesa hivi unadhani mimi ni mwanamke. Gerard akasema atamuunganisha kwenye ajenti yake ili apate kazi ya kuuza viwanja pamoja na nyumba ambazo zimemalizwa kujengwa, lakini pia akifanya hiyo kazi atakuwa anapata pasenti yake. Uche alishukuru kishenzi unaambiwa. Uche anampenda sana mama yake. Baada ya kupata pesa kidogo tu akamletea chakula hapo hospitali, lakini mama aliona tabasamu ambalo sio la kawaida kwa Uche. Uche akasema amepata kazi na hivi karibuni mama atafanyiwa upasuaji. Mama akatoa baraka nyingi mno kwa mwanae. Basi bana mchizi akaanza kazi ya kuuza nyumba, anapambana kishenzi unaambiwa. Lengo tu apate pesa matibabu ya mama yake. Licha kazi ya udalali hakuacha kuja kwenye kibanda chake, napo alikuwa anapiga kazi kishenzi unaambiwa. Leo Zoe akaja ofisini kwa Uche. Mwana hakuamini kabisa kumuona hapa. Umependeza sana Zoe. Mchizi kabidi amkaribisha kae. Muda wote ana wasiwasi tu. Mwana ikabidi amwagizie maji ya kunywa na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Sasa Zoe alizaliwa kwenye familia ya kitajiri sana, ndio maana mchizi kama haamini kumuona hapa. Uche ikabidi amweleze Zoe kila kitu ambacho kimemkuta. Zoe akasema upo kwenye njia sahihi kwa sasa, ikizingatia umepata kazi kwenye real estate na marafiki zako pia tupo hapa, kwa hiyo usijali kabisa. Kipindi wapo shuleni Uche alikuwa ni mtu wa mademu kishenzian, na Zui alikuwa anapendwa na kila mwanaume shuleni. Si wakaanza kukumbishiana. Sasa Zui anampenda kishenzi Uche, Uche naye anampenda sana Zui, lakini hawajui wapi pa kuanzia. Vipi, una mchumba au mpenzi? Zui akasema hana. Vipi wewe? Nina uhakika una mademu kibao tu. Uche akasema yuko single kwa sasa. Hadi Zoe akashangaa, hakuamini kabisa hiki kitu, yaani mchizi yuko single. Uche kapambana sana leo, lakini hakuna mtu aliyenunua nyumba. Amerudi nyumbani kapa. Mawazo ni mengi kishenzi kwa mchizi, ikizingatia zinahitajika pesa nyingi sana ili mama yake atibiwe. Pale pale akaokota simu ya Gerard, akamwambia hakuna mteja aliyenunua nyumba leo, kwa hiyo amerudi nyumbani kapa kabisa. Gerard akamtaka waonane ili ampe njia ya kupata wateja haraka. Basi bana Uche akaja kuonana na Gerard usiku usiku. Wakiwa wanaongea, Gerard akaokota simu, akaambiwa kuna mteja alikuwa anataka kununua nyumba moja ambayo ameijenga Gerard. Gerard akasema haiuzi hiyo nyumba chini ya milioni 900, maana akatumia gharama nyingi sana kuijenga. Uche kusikia milioni 900 tu akapagawa. He, ikabidi amwambie mchizi, mzee, naomba unisaidie, nataka kutengeneza pesa kama wewe hivi. Yaani mimi na wewe tukikutana unanukia pesa tu. Mzee nisaidie bana, nina shida sana. Gerard akamwambia achana na hayo mambo, zingatia kazi yako mzee. Mzee, nazingatia kinoma kwenye kazi, lakini niko pale pale tu, sina pesa mzee. Nahitaji sana msaada wako. Nionyeshe mzee niwe kama wewe. Nakuomba sana kaka. Kama huyo nyoka hana meno, mimi naweza kulala naye. Gerard hakutaka kabisa kuongelea haya mambo. Akamtaka azingatie kazi yake tu. Uche aliomba sana asaidiwe na Gerard ili amsaidie mama yake ambaye yuko hospitali kwa sasa na dada yake ambaye yuko shuleni. Mzee, hata kama ni kuuza madawa ya kulevya, mimi niko tayari. Cha msingi nipate pesa tu ya kuisaidia familia yangu mzee. Naomba sana isee. Utaiweza hii kazi? Kwani mnaua watu? Nipo tayari. Uko tayari? Ndio. Niambie nini ambacho wewe unafanya, mimi siwezi kukifanya. Gerard akamwambia Uche ni uchawi. He!
Hiki kitu kilimpa mawazo sana Uche, mwili unanuka dhiki vibaya mno. Atafanya nini sasa hapa? Akatae masharti ya uchawi ili aendelee kuwa maskini au akubali apate pesa na isaidie familia yake? Akili kichwani sasa. Alipofika hospitali, daktari akamsisitiza sana kuwa mama yake anahitaji upasuaji na pesa hana. Akifikiria upande wa pili kuna pesa imezagaazagaa kindezi tu. Uche akaona uchawi kitu gani bana, akampigia simu Gerard, yupo tayari kujiunga na chama. We ungefanyaje? Ungekubali au ungekataa? Gerard akamleta Uche kilingeni. Sasa huyu ndiye mkuu wa kikosi kazi, akampa ubatizo wa moto na nini, kisha akamuuliza Gerard kuwa umefuata nini wakati mkutano bado? Nimemleta rafiki yangu hapa, anahitaji msaada. Uche akapimwa nyota yake kwenye mkono na nini, ikagundulika mchiza na nyota kali sana. Akaulizwa unataka nini? Akasema anataka pesa tu, awe na pesa nyingi kama Gerard vile. Una uhakika upo tayari? Ndiyo, nipo tayari, hapa hakuna kurudi nyuma. Uche yupo tayari kwa ajili ya kazi. Umaskini umemchosha vibaya mno. Mwisho akaambiwa amewekewa uzibe, lakini nyota yake ni kali sana. Una uhakika unataka kujiunga na sisi? Ndiyo, niko tayari. Uche kila akimkumbuka mama yake anatamani sana apone, ndio maana amekuja kutafuta pesa huku. Mkuu akasema mahitaji yake ni marahisi sana. Akalishwa kiapo cha moto na moshi pale na nini, akakubaliana na masharti yote ya mizimu. Hata akienda kinyume, basi yupo tayari mizimu impe adhabu. Sasa Uche akapokelewa na mizimu, kuanzia sasa atakuwa sehemu ya hii timu. Kisha akapewa ilizi yake pale na nini, ambayo ataenda kuifanyia tambiko. Kisha akaambiwa kwa siku 7 hizi hatakiwi afanye mapenzi na mwanamke yeyote yule, na siku ya 7 ikifika atafanya tambiko na damu ya mnyama yeyote yule, kisha mpike huyo mnyama mle. Baada ya hapo atarudi tena kilingeni akiwa na kafara ya 100,000 ili apigwe tambiko la mwisho. Hiki kikundi kinaitwa Dark Cycle. Uche amepokea maelekezo yote, ni utekelezaji tu anatakiwa kuanza hapa. Mchizi akaendelea kupiga kazi sokoni kama kawaida, anachukua mpunga wake kisha anajichenga hivi. Kila kazi ya sokoni mwana alikuwa anaifanya. Akipata mpunga wake anashukuru kishenzi, yani lengo tu anataka mama yake apone. Rasmi Uche akaanza kufanya tambiko sasa. Akaingia bafuni kisha akafanya kama ambavyo alielekezwa na mtaalamu. Cha kushangaza, Uche wakati anatoka bafuni akakutana na Linda. Bibia alikuwa na utaka hapa. Mchizi akahisi ni majaribu haya, maana amepewa siku 7 akae bila kufanya mapenzi na mwanamke yoyote yule. Halafu ghafla tu Linda amerudi hapa akamfukuza. Mtihani wa kwanza kaushinda hapa. Dada yake akawa anampigia sana simu mchizi kuomba pesa, lakini kwa sababu hana akamtaka azime tu kwa mtu kisha akipata atamtumia. Basi bana, siku ya 7 ilipofika mchizi akafanya tambiko kama alivyoambiwa, akala nyama ya mnyama gizani na nini vitu kaizo mtu wangu. Uche akarudi kilingeni kama alivyoelekezwa siku ya 7. Wadau wote wa Dark Cycle walikutana hapa, maombi mengi yakapigwa hapo na mbiwa. Kisha wakamkaribisha Uche kundini, wakamwambia kuwa atarudi hapa mara moja kwa mwaka ili atoe kafara yake. Hapa tuna sheria zetu, kila mwanafamilia lazima azifuate. Kuna vitu viwili ambavyo hupaswi kabisa kuvifanya. Cha kwanza, hauruhusiwi kulala na mwanamke zaidi ya mara moja. Cha pili, hautakiwi kuwasaidia ndugu zako, iwe wewe au mtu wako wa karibu. Lakini nafanya hivi kwa ajili ya familia yangu, nawezaje sasa? Au kama kuna machaguo mengine nipewe. Akaambiwa chaguo jingine, au anatoa kafara ya kichanga kila mwezi. Hataweza sasa. Ukishindwa tu utakutana na adhabu ya mizimu. Kumbuka atakachokichagua hakina kubadilika, yani huwezi kubadilisha hata mara moja. Masharti yalimchosha kabisa mchizi. Alikuwa anafanya hivi ili aisaidie familia yake, lakini familia haifaidiki tena na hizi mali. Baada ya wiki 2 kupita, vijana matajiri wenye mali nyingi sana hapa mjini wakakutana ise. Timu ya Dark Cycle imekamilika sasa. Uche akawa anapiga nyama mara moja tu, kisha anaifukuza nyumbani kwake. Kwa sasa na pesa chafu vibaya mno. Sasa leo Uche kamtoa deti Zoe, akasema amempenda mwanamke mmoja tu kwenye hii dunia, lakini amekosea sana, hakuwahi kumzingatia hata mara moja. Lakini mwana anamaanisha ni Zoe. Akasema amebadilisha sana wanawake akimtafuta Zoe, lakini hakufanikiwa kumpata. Mwisho akajichana na mpenda Zoe. Zoe alikuwa anampenda pia Uche, lakini hakutaka kumwelezea tu. Si mnajuaga sio vizuri mwanamke kumwambia mwanaume. Zoezi la kulala na mwanamke na kuachana naye likaendelea hapa. Akiwa na nyama hapa chumbani, akasikia mtu anagonga mlango. Aliposhuka kuchungulia, akamkuta Zoe aisee. Ikabidi arudi kuitoa nyama yake huku chumbani. Ikajiandaa chap chapu, kisha akaitolea mlango wa nyuma. Zoe alipoingia, mwana akawa anajichekesha chekesha tu, maana amejua amezingua hapa. Zoe akamkubalia Uche na nini. Kwa mara ya kwanza mchizi akamchapa busu la kwanza Zoe, kisha wakaenda kupika wote jikoni. Penzi lao likaanza kushamiri rasmi sasa. Lakini kama mchizi ataamua ichape, basi huo ndio utakuwa mwisho wa penzi lao. Sasa mama na Uruchi wakawa wanampigia sana Uche, lakini mchizi simu hapokei. Akija kuishika simu anakuta missed call kibao yani. Ikabidi ampigie Uruchi. Uruchi alikuwa analalamika kaka yake amemtupa sana, maana alimwambia akope pesa, ni mwezi sasa umepita bado hajamtumia hiyo pesa, na watu waliowakopa wanamdai kinoma hiyo pesa. Uche akasema ni ubize tu wa kazi, tunajua unapambana, lakini pokea simu ili tuisikie sauti yako tu. Mchizi akakata simu, hataki kabisa kusikiliza mashairi yake hapa. Uche na Zui muda wote wakawa pamoja, wanaangalia movie pamoja, kisha wanacheza pool table pamoja. Noma sana mtu wangu. Huku mama kampigia sana simu Uche lakini hapokei. Dokta akamtaka mama arudi nyumbani tu, maana pesa kukaa hapa ana, na amemvumilia tu kwa sababu anajuana na Uche.
Huku mchizi wakati anataka kuichapa akasikia sauti ya kutokufanya mapenzi mara mbili na mwanamke yoyote yule. Uche anampenda kinoma Zoe, hataki waachane hata kidogo, lakini Zoe anahisi labda hamvutii mwana ndio maana iko hivi. Uche akasema amekuwa na wanawake wengi sana huko nyuma, wote walikuwa wanataka mapenzi tu, lakini anataka akae na Zoe waanzishe familia ili ampende tofauti na vile ambavyo alikuwa anapenda hapo awali. Sio kwa ajili ya mapenzi tu, hili penzi ni kwa ajili ya familia. Anataka mfanye kuwa mke na sio chombo cha starehe. Zoe akakubali aisee. Mama amerudi nyumbani, hali yake sio nzuri sana. Kumbuka Uruchi anashinda sana chuoni, kwa hiyo hapa nyumbani mzee atakuwa anakaa peke yake tu mara nyingi. Ikabidi ampigie simu Uche, lakini mwana alikuwa hapokei simu yake aisee. Ikabidi ampigie simu Uruchi, akasema hajamuona kaka yake wala hajasikia chochote kuhusu yeye. Uruchi akasema alimpigia mara moja tu, lakini akamkatia simu, kwa hiyo kwa sasa hana mawasiliano naye kabisa. Mama akasema anajua mwanaye anapambana sana, lakini bora aje kumuona tu ili ajue kama yupo salama. Oluchi akasema leo ana mitihani, akimaliza tu atawahi kurudi nyumbani, lakini pia ataiendeleza biashara ya vocha ambayo alikuwa anaifanya kaka yake. Ikabidi wampe muda tu, atarudi mwenyewe. Huku Uche anapambana na ujenzi tu, yupo kwenye penzi zito na Zoe na nini, wakati familia yake inateseka tu huko. Kumbe Linda alikuwa anawafuatilia bana, kwa sababu ya utajiri wa mchizi. Linda ameamua kurudi aise, anashangaa kila kitu kilichopo humu ndani. Ameamua kurudi baada ya mchizi kufanikiwa aise, lakini mwana akamtimua. Zoe hakupendi, yupo na wewe kwa ajili ya pesa tu. Mwana hakutaka huu upuuzi, akamtaka aondoke hapa ndani, lakini bibia akagoma aise. Sasa message za Oluchi anazisikia kabisa, lakini anashindwa kuzijibu. Oluchi anahitaji pesa sana ili aende chuo, lakini pia mama naye anahitaji pesa ya matibabu. Kutokana na masharti aliyopewa hawezi kuwasaidia tena. Linda alibaki hapa hadi asubuhi, akahisi wamerudiana na mwana hadi amevaa shati lako unaambiwa. Mchizi alicheka kishenzi unaambiwa. Uche akamkataa Linda, lakini Linda akagoma, ikabidi atumie hasira sasa. Linda alikimbia huyo, si mnamuona eh? Baada ya muda Uche akamwomba Zoe hawatumie pesa ndugu zake, maana yeye hawezi kufanya hivyo. Kumbe hata hili lilikuwa ni tatizo kwake. Gerard alifoka kishenzi unaambiwa, akamwambia ni kosa kubwa amefanya, ni kubwa mno. Pale pale akapigwa simu na Oluchi, akaambiwa amekabwa, amepigwa, lakini pia kama haitoshi amebakwa na watu ambao hawajui. Hiki kitu kilimuumiza kishenzi Uche. Uche aliporudi nyumbani alikuwa na hasira kishenzi yani. Uche alipewa hiki kinyago kama sehemu ya utajiri wake, na aliambiwa kiweke sehemu ya wazi asikifiche. Ndio maana akakiweka hapa sibleni, kimekaa kama pambo hapa, kumbe ni mzimu huu. Uche akasema amechoka, tangu nimekutana na wewe maisha yangu yamekuwa magumu sana, siwezi kumsaidia mama yangu, dada yangu anateseka, siwezi kuwa na mpenzi wa maisha yangu, yani shagarabagara tu, maisha yangu yameharibika sana kisa wewe, nimechoshwa na masharti yako ya kipuuzi. Akachukua maamuzi ya kwenda kukitupa hiki kinyago. Kweli akaja kukitupa kwenye dustbin, lakini cha kushangaza asubuhi alipoamka akakikuta kipo pale pale, akashtuka kishenzi. Mara kaja Zoe, napo akashtuka, huku hali ya mama sio nzuri kabisa, inazidi kuwa mbaya mno, na hawana pesa za matibabu, wakakata tamaa kabisa unaambiwa. Kumbe hata ile pesa waliotumiwa na Zoe ilirudishwa bana, kwa hiyo hawana pesa tena hapa. Oluchi analalamika anachokifanya kaka yake hakipo sawa kabisa. Imepita miezi 6 hajaja kuwasalimia na anajua kabisa mama yake ni mgonjwa. Zoe leo anaitaka, lakini mchizi hawezi kumpa kwa sababu ya masharti. Kama akilala naye tu lazima penzi lao liishie hapa, maana hawezi kulala naye tena, kwa hiyo lazima agome kufanya mapenzi. Uche anafanya hivi kwa sababu anampenda sana Zoe, hataki aachane naye kabisa ise. Zoe haelewi, alilazimisha sana lakini wapi, ngoma kimya. Au sikuvutii basi piga hata hii staili, lakini mwana hataki. Zoe ikabidi asepe tu, maana hakuna kinachoendelea hapa. Pale pale mwana akatoa pete ya uchumba, ikabidi amchumbie tu, huenda hasira za Zoe zitaisha. Kweli bana, bibi akakubali ombi la mchizi aise. Huku hali ya mama ni mbaya mno, hata chakula hawezi kula tena. Oluchi alikuwa analia tu, ikabidi ampigie simu daktari ili aje kumsaidia hapa. Huku Uche na washikaji zake wanafanya ibada ya kishetani tu, mchizi ajui kinachoendelea nyumbani aise. Wakati ibada inaendelea, Zoe akafika nyumbani kwa Uche. Alipofungua tu akakutana na kivumbi. He, akakimbia kishenzi unaambiwa. Uche ikabidi amfuate kwa nyuma, akasema ni mchezo tu ambao wanafanya na washikaji zake, kama anataka na yeye wanaweza kwenda kucheza, mimi ni mtoto wa Mungu bana, siwezi kufanya hivyo. Zoe akakubaliana na mchizi aise. Kumekucha, Zoe akasema anataka kukutana na familia ya mchizi. Uche akisikia familia yake tu anaishiwa pawa kabisa. Hii hali inamuumiza sana Zoe. Uche akasema hana familia, wazazi wake wote wamefariki. Vipi kuhusu mdogo wako niliyemtumia pesa kipindi kile? Yule ni ndugu yangu tu, alikuwa ananiomba msaada. He, lakini anaweza kuja. Zoe akamwahidi mchizi atakuwa naye kwenye kila hali. Sasa Oluchi ikabidi aje kuendesha kibanda ambacho alikuwa anakiendesha kaka yake, lengo tu wapate pesa ya kusukuma maisha. Linda akashangaa kumwona Oluchi yuko hapa. Kwa nini uko hivi? Kwa nini unafanya hii kazi? Si ungekuwa shule au unaishi na kaka yako huko? Hatujui yuko wapi, kama ni mzima au amekufa. Nimeamua kuacha shule maana siwezi kulipa ada. Linda akasema Mungu amembariki sana Uche, ana pesa na kila kitu, lakini Oluchi haamini kabisa hiki. Kaka yake hawezi kuwa na pesa alafu awasahau wao. Linda ikabidi Picha za Uche. Oluchi akahisi pengine ni AI hii. Linda akasema atawapeleka anapoishi, maana anapajua vizuri tu. Kweli bana, Linda akawaleta nyumbani kwa Uche, akasema alilala hapa na anaamini kabisa hii ni nyumba yake. Kweli bana, Uche alipotoka mama ndo akaamini kumbe mwanaye ana pesa kwa sasa eh? Uche mwanangu, ni mimi mama yako niliyekubeba tumboni mwangu miezi 9. Ni mimi uliyeahidi utanijali. Dada yako ameacha shule kwa sababu ya ugumu wa maisha na mimi naumwa. Uche aliumia kishenzi unaambiwa, lakini atafanya nini sasa? Maana masharti ni magumu kinoma kwake. Yaani mchizi hakutaka kabisa kuwaruhusu waingie ndani, akawaita ombaomba. He, inaumiza kishenzi yani. Wamemuona Uche na pesa kibao tu, lakini kawaacha wanateseka, na kama haitoshi amewaita ombaomba isee. Sasa leo mchizi kamkuta Zoe kakibeba kinyago chake. Zoe anafanya masiara na maisha ya mchizi eh? Alifoka kishenzi yani, hadi Zoe akashangaa, he, imekuwaje hivi? Maana mchizi hajazoea kabisa kumuona anafoka hivi. Uche anakilinda hiki kinyago kuliko chochote kile, maana hiki kimetoka kwa mizimu na ndio siri ya utajiri wake. Baada ya muda Uche akaja kuomba msamaha kwa Zoe. Bibi alikuwa amenuna kwa sababu hapendi kufokewa. Zoe akasema ili nikusamehe, nataka penzi. Hapa mwana hana namna tena, ikabidi aitandike tu. Kama mbwai iwe mbwai tu, barida. Leo Ruchi ametoka kununua chakula kwa ajili ya mama yake, akamkuta yuko kimya. Alimwamsha sana pale, mama ameshakata moto kitambo sana. Huku Uche ameandaa zawadi kwa ajili ya mpenzi wake. Oluchi alikuwa anaona kila kitu, yani kamwacha mama yake hadi anakufa, huku yuko bize kugawa zawadi tu kwa mwanamke wake. Hii ilimuumiza kishenzi Oluchi. Hii gari aliyonunua ni zaidi ya pesa ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya matibabu ya mama yake, pengine angekuwa hai sasa hivi. Oluchi, unafanya nini hapa? Wewe ni shetani, siwezi hata kukutazama machoni. Mara ya mwisho nilipokuja hapa na mama yangu ulituita ombaomba. Zoe akauliza, nani huyo? Hakuna kitu mpenzi, nipe sekunde kadhaa tu nakuja, sawa eh? Oluchi ondoka, nitakuja kukuona. Nilijua we ni mtu mwema, lakini kumbe ni mbinafsi. Mama yako ambaye ulimuita ombaomba amefariki. He, hizi taarifa ni nzito sana kwa mchizi, na imani una furaha sasa hivi. Kimemtokea nini mama? Hadi nguvu zikamwisha mchizi. Alipiga kelele kishenzi, unaambiwa. Unaigiza eh? Wifi, kwa nini usingemwambia mme wako asaidie ndugu zake kuliko kukupa vitu vya gharama hivi? Umesahau kama ulimwangalia usoni ukamuita ombaomba. Oluchi alikuwa anaongea kwa uchungu kishenzi, unaambiwa, maana alipambana sana kumsaidia mama yake hadi anafariki aisee. Lakini Uche alimtelekeza kirahisi tu. Usiniguse, nitakuua niende gerezani na tabasamu. Nadhani una furaha sasa na hizi mali zako bila familia, na hapa kwenye kaburi la mama yangu wewe umeshakufa kwangu. Oluchi akasema hii ni mara ya mwisho kumuona, akamwacha endelee na maisha aliyoyachagua ise. Zoe haelewi kinachoendelea. Uche hali yake ni mbaya mno, haoni tena thamani ya hizi mali. Noma sana mtu wangu. Walipoingia ndani, Zoe akashika kile kinyago kidogo kianguke bana, mwana akashtuka huku, lakini bahati mbaya wakati anatembea Zoe akajikwaa, kinyago kikaanguka chini. Ni makosa makubwa sana haya. Zoe ikabidi aondoke hapa ndani. Hali ya Uche ni mbaya kishenzi, unaambiwa. Atafanya nini sasa hapa? Pale pale hali ikabadilika, moshi mwingi sana ukatanda hapa ndani, akapiga kelele kama mpumbavu hapa, lakini hakuna msaada tena. Atafanya nini sasa? Uche ikabidi arudishe hiki kinyago kilingeni. Akasema hataki tena kuendelea na haya maisha, anataka maisha yake tu ya zamani, anataka aishi na familia yake kama zamani, lakini kasahau kwamba mizimu hairudi nyuma, ukijiunga hakuna kujitoa. Yani hayo ndo masharti. Mchizi alilia kishenzi yani, akawa anamuonea wivu hadi huyu kichaa, anaona na maisha mazuri kuliko yeye. Atafanya nini sasa hapa? Maisha yake ni magumu sana kwa sasa. Alitaka pesa za haraka, mwisho wa siku zinamtesa, na huo ndio mwisho wa maisha yake aisee. Uche akaacha wosia wake, tayari anaelekea kuyaga mashindano ya hii dunia. Alitaka pesa ili amtibu mama yake, lakini akaishia kumpoteza, akapoteza kila kitu, dada yake na mwanamke aliyekuwa anampenda. Sini ya mwisho kabisa tunaona madaktari wanaochukua mwili wa Uche wakaondoka nao aisee. Mchizi ameshakata moto. Mwanaye Gerard aliumia kishenzi unaambiwa, akaagiza mali zake zote wapewe watu wenye uhitaji, na akamwambia Gerard aiambie dunia kuhusu hii hadithi. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Something Borrowed. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.